Watu wapatao 315,378 ambao kesi zao zimesalia kwenye sajili ya mahakama kwa muda mrefu zikisubiri kufika mbele ya majaji watalazimika kuendelea kusubiri. Idara ya mahakama inalalamikia ukosefu wa pesa za kukabiliana na kesi zilizopata mabuu mahakamani kwa zaidi ya miaka 5 na bado hazijakamilika. Mwanahabari wetu Faiza Maganga amekutana na mmoja wa waathiriwa na ameandaa taarifa hii.
Kesi yangu ni ya Matai claim. Natai Kenya Investment Authority 7.5 million. Tangu ni file case 2011 sichasimama mbele ya mahakama kujibu mashtaka wala kusikizwa.
Simulizi ya Wilson Wafula Khaemba inagonga ndipo kwa watu 315,378 ambao wamekuwa wakisubiri kesi zao kusikizwa au kukamilika kwa miaka 5 na hata zaidi.
Sijui nitafanya miujiza gani kesi yangu isikizwe. Nimejaribu kusukumana na malawyers, lakini kila step nakutana na vikwazo. Kotini naambiwa file iko strong room.
We were set and clear that we were going to clear those backlogs before the end of the year.
Ikiwa ni kama mazigazi kwa watu kama Wilson, kwani mpango wa kutumia teknolojia na kuweka kila kitu mtandaoni sasa hautawezekana. Kati ya shilingi bilioni 4 ambazo idara ya mahakama ilipania kutumia kwa miradi ya maendeleo, serikali imeitengea shilingi milioni 50 pekee. Kesi 60,000 ambazo zilikuwa zikisikizwa kupitia mpango wa huduma za mahakama za kuhamahama na ambazo zilikuwa zikiwafaidi walio mbali na majengo ya mahakama hazitaweza kuendelea.
Nafanya kazi ya construction. Siwezi kutoa kwenda kuuza vitu vyangu nyumbani nikuje nilipie watu, ninunue material ya kufanya kazi ya serikali.
We are at a loss over how to use 50 million for all those purposes.
Wilson sasa akihitajika kusubiri miezi 4 zaidi ili kesi yake imfikie jaji. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.